Ikiwa leo ni Machi 29 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi ambazo umeendelea kutuonesha watoto wako. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda, umetujali afya njema, umetupatia pumzi ya uhai, na hakika yako mengi ambayo tunaweza kusema kuonesha utukufu wako. Jina lako litukuzwe sana. Tusamehe dhambi zetu, tusafishe kwa damu yako, na ukatufanye tutakasike ili tufanyike kuwa viumbe wapya. Na asubuhi ya leo tunapokuja miguuni pako, tunaomba uwepo wako udumu kwenda pamoja nasi. Na hata tunapojifunza somo hili, enda nasi, tufundishe kuyashika mapenzi yako, na zaidi sana ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ndilo ombi letu asubuhi ya leo, tukiamini kwamba utatenda hivyo na kuzidi, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema kipengele kikuu cha nguvu iokoayo. Somo hili limejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Efeso sura ya 2 ile aya 8 na ya 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Neema ni sifa ya Mungu inayotumiwa kwa wanadamu wasiostahili. Hatukuiomba, lakini ilitumwa ili kututafuta. Neema ya Mungu ni kipengele kikuu cha nguvu iokoayo. Pasipo hiyo, juhudi zote za mwanadamu ni bure. Je, uko ndani ya Kristo? Haumo ndani yake kama huwezi kufikiri kuwa mkosaji, asiyejiweza, mwenye dhambi, mwenye hatia. Haumo kama unajiinua na kujitukuza. Ikiwa kuna wema wowote ndani yako, ni sifa unayopewa tu na Mwokozi mwenye huruma. Kuzaliwa kwako, mwenendo wako, mafanikio yako, talanta zako, wema wako, usafi wako, huruma zako, au kitu kingine chochote ndani yako au kinachohusiana na wewe, haviwezi kuunda kifungo cha muungano kati ya nafsi yako na Yesu. Muungano wako na kanisa, namna ambavyo waumini wenzako wanakuchukulia, havitakuwa vina faida isipokuwa umemwamini Kristo. Haitoshi kuamini kumhusu yeye, sharti umwamini. Lazima uitumainie kabisa neema yake iokoayo. Laiti ungetafakari utajiri wa neema na uwezo unaongojea madai yako. Katika zawadi isiyo kifani ya mwanawe, Mungu ameuzungushia ulimwengu wote kwa anga hewa la neema yake, kama vile hewa inavyozunguka ulimwenguni kote. Wale wote wanaochagua kuvuta hili anga hewa litoalo uzima wataishi na kukua kufikia kiwango stahiki cha wanaume na wanawake walio katika Yesu Kristo. Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu. Yeye hatutendei kulingana na tunavyostahili. Japo dhambi zetu zimefanya tustahili kuhukumiwa, yeye hatuhukumu. Mwaka baada ya mwaka amevumilia udhaifu wetu na ujinga wetu, pamoja na kutokuwa na shukrani na upotovu wetu. Bila kujali kutanga mbali kwetu, bado ametunyooshea mkono wake. Kwa njia ya neema ya Kristo, tunaweza kukamilisha kila takwa la Mungu. Hii ni Machi 29 mwaka wa 2024 na somo linasema kipengele kikuu cha nguvu iokoayo. Huu ndio mwisho wa tafakari ya somo la kesha la asubuhi leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.